Mengi moyoni, uje kwake Yesu na shida zote. Leo akuita akupumzishe. Uje leo akupumzishe. Nira yake Bwana ni nyepesi mno, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, mwepesi mzigo, njoo kwake leo. Umepotea dhambini kabisa, hukumu milele utaingia, lakini mchungaji ndiye Mwokozi, atakuokoa ukija kwake. Uje leo akupumzishe. Nira yake Bwana ni nyepesi mno, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, mwepesi mzigo, njoo kwake leo. Mbona je ushindi majaribuni, utapewa nguvu, njoo kwake Yesu. Kwa uwezo wake utashinda tu. Roho Mtakatifu akupumzishe. Uje leo akupumzishe. Nira yake Bwana ni nyepesi mno, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa, mwepesi mzigo, njoo kwake leo. Mbona je ushindi majaribuni, utapewa nguvu, njoo kwake Yesu. Kwa uwezo wake utashinda tu. Roho Mtakatifu akupumzishe. Uje leo akupumzishe. Nira yake Bwana ni nyepesi mno, yeye mnyenyekevu, mpole kabisa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia Viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka vile wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka vile wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Je, neema yake imemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya Yesu, yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Yaliyo na takataka yatupwe na uoshwe kwa damu ya Yesu. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Yesu kwetu ni rafiki, haja zote hujua. Tukiomba kwa Baba, ye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua Atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unazo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, hukwambata mikono ni dua atasikia. Je, unazo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, hukwambata mikono ni dua atasikia. Je, unazo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, hukwambata mikono ni dua atasikia.